Nilitiliwa aina ya kilevi kwenye chakula.
Na mke wako?
Mmoja huyu ambaye alitaka kwamba mimi nimwache baada ya maisha yangu kuharibika, akiwa anashirikiana na mwenye duka jirani.
Mm.
Sasa mwenye duka nadhani alikolezwa na mambo ya mke wangu, kwa hiyo akamshawishi, fanya utakavyofanya bwana akuache ili mimi nikuchukue. Sasa na mimi sikuwa tayari kumwacha mke wangu kutokana na mazingira ambayo na mimi pia niliyaona kwa huyo mhusika.
Naona maneno haya.
Mm.
Basi katika mvutano ule nadhani huwa alishauriwa kwamba hebu mfanyie visa kiasi ambacho huwa atafika mahali
Atashindwa.
Atachoka.
ainue mikono, alafu sisi tuendeleze jahazi letu. Na hii ilikuja hasa baada ya kupata mitihani ya kimaisha katikati hapo, kwa sababu nilikuwa niko vizuri, baadaye nikapata mitihani ya kimaisha, nikayumba kiuchumi.
Ukayumba kiuchumi.
Sasa katika kuyumba kiuchumi kule, mwenye duka yule aka take advantage, akaona wacha nishoe, kwa sababu ni msifu tu mtalaka wangu, sababu baadaye nilishindwa. Alikuwa yuko vizuri,
Mm.
umbo, sura, nini, kila kitu. Kwa hiyo
Mashallah tunasema.
Alikuwa mrembo.
alikuwa mrembo.
Mm.
Kwa hiyo sasa ilifika mahali ikaonekana kwamba mimi kipato wenyewe ndio hivyo, sasa nitakuwaje na mwanamke mzuri kama yule?
Dunia.
Na yeye mwenyewe akasahau huko tulikotoka. Basi ndio tukafikishana hapo. Lakini moja kati ya vitu ambavyo alinifanyia wakati tunakuja huku, nilimuuliza mwenyekiti, je, naweza labda kuonesha ushahidi kabisa kwa kutoa hata? Akasema hapana, tunaenda studio.
Mm.
Lakini kuna madhara nimeyapata ndani ya mwili, kwa sababu baada ya kulishwa kile nilicholishwa kula,
Ndani ya mwili.
Alikulisha sumu?
no, ilikuwa ni kitu kama ulevi,
Ah, okay.
nikakosa nguvu ya kimwili. Sasa cha kwanza alichokuja alinimwagia maji ya moto sehemu za siri, baadaye akanikamata sehemu hizi za siri, na sio ndo wanadhani wanaita nini haswa.
Tafsida tumeshaelewa, tushaelewa.
Na kidogo alikuwa yuko vizuri kiafya, kwa sababu alikuwa na asili ya Tabora huko, ilikuwa ni Tabora na Mwanza. Basi alikuja pale baada ya kunimwagia yale maji ya moto, akanishika hizi, akawa ananiinua juu
I see.
Mm.
hivi, akanambia sasa, yani mawili tukubaliane hapa, mimi nitakushusha hivi baada ya wewe kusaini hii karatasi yangu hapa,
Kwa sasa nini?
talaka, lakini nje ya hapo nitaendelea kukupandisha juu.
Ah, okay.
Sasa mimi katika kitendo yani kile cha kuambiwa hivyo, hata huu mkono pia kuinua ilikuwa hasira, yani nilipotezewa nguvu, lakini akili ilikuwa inafanya kazi, anachokisema anakisikia, lakini ile uwezo wa kwamba nitajitetea vipi ilikuwa haiwezekani.
Uwezo. Mm-mm.
Hata hiyo talaka yenyewe pia nilisaini kwa dole gumba, sijasaini kwa neno.
Ina maana alikuwekea wino?
Yeye aliwekea wino na nini, akanambia sasa nakuchozesha uweke hapa, na ukikwepesha tu mkono kitachoendelea sijui. Basi katika mazingira yale alivyoona mimi bado nababaika, alichukua tu akaweka pale, akaminya, akashusha. Akitoka pale basi akaambia, bwana, mimi umeshaniacha, mimi na wewe ni basi, kwa nikitoka hapa mimi nafungasha vitu vyangu, mimi naondoka. Na kwa bahati sijui niseme mbaya au niseme, sikuwahi kuzaa naye, nilizaa tu upande wa pili huku. Sasa akasema bwana, mimi naye ndio kwa heri, lakini ameshanisainisha talaka ile kwa nguvu. Lakini madhara yale alionipa katika kuniinua ninayo mpaka hivi sasa.
No?
Ndugu mwandishi, unaweza kutafsiri kwamba nikiinuliwa hivi mpaka nikarudishwa hivi, je, mazingira ya uwezo yatakuwepo au vipi?
Nimesha tafsiri. Pole sana.
Kwa katika mazingira yao ndio wamenikuta. Sasa redio yenu, mimi ni mpenzi wa redio yenu.
Huyo samani alikuwa mke mkubwa, mke mdogo?
Huyu alikuwa mke mdogo.
Okay.
Redio yenu mimi ni mpenzi sana na napenda sana kusikiliza. Ndio kwa mara ya kwanza nikamsikiza huyu mheshimiwa
Ese, Rais siku ile basi ulichukua watu wengi sana. Okay.
akiongea kwenye redio hii, na nilipata shida kwa sababu baada ya kuondoka yule nilijitahidi mimi kufuatilia kisheria, Na yule alikuwa kila akiitwa kwenye mabaraza yale, hata BAKWATA hata wapi, alikuwa anapeleka ile talaka.
Alipata kijiji chake.
Okay.
Na akipeleka ile talaka ikiangaliwa, bwana hii umeandika, anasema sio bado wewe ukanilazimisha, sema sio kweli. Nikafikia mahali nikasema basi hata labda hichi, yani wale watu wa BAKWATA akasema okay, hii ikipelekwa kwa wataalamu wa kipolisi wakiangalia hii fingerprints itakuwaje? Nikaambia hii ni yangu, lakini nililazimishwa kuweka.
Okay.
Basi baada ya pale niliugulia sana mpaka siku namsikia bwana anaongea kwenye radio, nilivyomfuata nikamuelezea, yeye ndo akaanza kunipa nasaha.
Okay. Samahani, hapo BAKWATA nani alikuwa anakwenda, ni yeye au ni wewe?
Akanambia nilienda mimi katika kutafuta kutaka kumrudisha mke wangu.
Ndo nataka niulize. Ina maana pamoja na hali ile na kile kitendo alichokifanya siku ile na kukuvuta ukasaini ile gumba bila wewe mwenyewe kujua, bado ulikuwa unaenda BAKWATA katika kuhakikisha unahitaji ndoa yako irudi.
Almost nilikuwa nimeshazama bibie.
Okay.
Penzi lilikuwa limekuzidi.
Kwa hiyo ulikuwa tayari pamoja na hayo.
Unajua.
Mapenzi dunia Josemara.
Yani pamoja na yote hayo, lakini si unajua mkishajifungia mlango kuna masuala mengine watu wana uwezo mkubwa zaidi.
Yeah.
Moyo wa kupenda pia.
Baba namuelewa. Baba namuelewa.
Moyo wa kupenda, mapenzi.
Unaona?
Baba tunamuelewa.
Tumekuelewa, tumekuelewa.
Tumekuelewa.
Sasa mimi mazingira yale yalikuwa nasema haya bwana mimi nayakosa.
Okay.
Lakini nikajua naye nikosesha yani mwenye duka ambaye sasa ameshanizidi kiuwezo.
Okay.
Nitafanya vipi niyarudishe? Ngoja nipitie kwenye vyombo vya sheria nione tutafanya nini.
Lakini ikashindikana kote.
Ilishindikana, alishaniwahi kitendo kile cha kusaini dole gumba ilikuwa lakini ameniachia madhara.
Sawa. Aise? Ah, pole sana.
Nilivyokutana na mwenyekiti huu sasa, alivyonifahamisha, hebu funguka, fanya hivi, tunavyofanya fanya vikao vyetu kule. Nakutana na baadhi ya watu ambao wanakuja ofisini kwetu, tayari tumeshakuwa na ofisi na mimi nimefikia mahali sasa nimekuwa ni mshauri kwa wale wanaokuja ambao wamekutana na visa vingi vingi. Sasa kila wanaongelea vyao, lakini na mimi nikiwatumbukiza changu, asema da mzee bwana, labda chako hichi ni zaidi kwa sababu wewe umeachiwa mpaka madhara.
Yeah.
Ambia basi ndio hivyo, nimefikia hapo kwamba nina madhara.